Babu yake aliyefedheheshwa na mjukuu wake kwani wazazi wake ni wa ukoo mmoja, jambo lenye ambalo mila na tamaduni haziruhusu. Mtoto huyo mvulana kwa sasa anaishi katika kaunti ya Bungoma, mamake akipata hifadhi katika chuo cha kuwalinda wasichana kaunti ya Kakamega.
Wakazi wa Butere kaunti ya Kakamega wameachwa wakijikuna vichwa baada ya babu mmoja anayedaiwa kuwa mwenye akili tahira kujaribu kumwangamiza mjukuu wake. Babu huyo alifedheheshwa na mjukuu wake kwani inasemekana mama mtoto ni binamu wa babake mtoto, jambo lisilokubalika kimila na kitamaduni.
Za kupokea ripoti katika afisi zetu kuu za shirika letu kuwa kuna mtoto ambapo amezaliwa, dada na ndugu ameweza kuzaa mtoto wa miezi 2, ambapo kulingana na jamii mtoto kama huyo hastahili, na ilikuwa kuwa huyo mtoto aweze kuuawa.
Ilichukua juhudi za Wasamaria wema kumnasua mtoto huyo mvulana aliyepelekwa kuishi kaunti ya Bungoma, mamake akitafutiwa hifadhi katika kituo cha wasichana kaunti ya Kakamega anapotarajiwa kupewa ushauri na saha kabla ya kuendelea na masomo yake hapo baadaye.
Hiyo kitendo imefanyika, amekaa nayo miezi 9 mpaka mtoto akaletwa katika dunia. Saizi sasa ndio tunajumuishwa kama mtoto tayari ako na miezi 2. Mimi nilikuwa nataka kuomba jamii, watoto kama hawa ambayo kweli hawawezi kupata maadili mema kutoka kwa mtu yoyote mzima pale, hawezi kupata mwongozo bora katika jamii. Mimi nilikuwa naomba washirikiane na idara za polisi na zile stakeholders ambao wanatetea haki ya watoto, kwa sababu kama wangefanya hivyo haya yote hayangefanyika.
John Omari, LOOKUPTV.